Sababu za kudhofu imani. Sababu ya kwanza ni istisgharu dhunub, kuona dhambi unayoifanya ni ndogo, au dhambi ninayoifanya au tunayoifanya kuiona ni ndogo. Sababu hiyo imani zetu zitakuwa dhaifu pale ambapo tutapoona kuwa tendo hili ninalolifanya ni dogo tu, halina athari. Lakini tendo hilo ambalo unalolifanya pindi unalifanya leo na kesho na kesho kutwa litakuwa ni mlima. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhqirati dhunub fa innama mathalu muhqirati dhunub kamathali qaumin nazalu bibatni wadin fajaa dha bi'udin wa dha bi'udin hatta hamalu ma andaju lahu khubzahum wa inna muhqirati dhunubi mata yu'khadhu biha sahibuha tuhlikuhu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha na muhqirati dhunub, zile dhambi ambazo wewe unazidharau na kuziona hizi hazina thamani mbele ya Allah. Akasema la, tahadharini sana na dhambi hizo. Akasema mfano wa dhambi ambazo tunazoziona ndogo, akafananisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na qaumun, na kundi la watu, nazalu bibatni wadin, wameteremka katika jangwa, wameteremka jangwani. Walipoteremka jangwani wakawa na shida ya chakula. Fajaa dha biudin, huyu akaleta kijiti kimoja, wa dha biudin, na huyu naye akaleta kijiti kimoja. Kila mmoja aka nafasi yake, kwa nafasi yake akachukua sehemu ya mti akaleta, na huyu akachukua sehemu ya mti akaleta, na yule, hata hamalu, mpaka wakalibeba zigo kubwa, zigo ambalo ma andhaju lahu khubzahum, zigo ambalo limewivisha mkate wao ili wale pindi walipokuwa na njaa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusidharau kidogo ambacho unakiona wewe cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, usidharau, kwa sababu kidogo umekifanya leo na kesho kutwa umekifanya na kesho kutwa tena umefanya na mtondo kutwa umefanya, matokeo yake ni mlima. Ushahidi mwingine ni hadith muttafaqun alayhi, hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Ni ndefu hadithi hii, ikianza innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi. Mtume akaeleza mpaka akafika sehemu wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fi haram, atakayeanguka na akafanya shubha yoyote ile ambayo yeye ameiona pengine ni ndogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqa'a fi haram, mtu huyo atakuwa ameingia katika haram. Kwa hiyo wewe utapofanya dhambi ndogo ukaiona hiyo pengine haina thamani mbele ya Allah, au pengine wewe mwenyewe umeshaidogesha tayari, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhambi hiyo ishakuwa kubwa tayari, imekudumbukiza katika haramu pasina kutambua. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ni kosa kusema hata hili nalo. Huo sio mwenendo wa Muislamu. Hakuna kitu kidogo ambacho utakiona wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukakifanya kukiendeleza, jambo hilo haliwi tena dogo, linakuwa kubwa. Na hakuna kubwa lile ambalo umelifanya, lakini pale utapolifanya ukafanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo huwa dogo kwa Allah. Kwa hiyo tauba jambo huwa dogo, na muendelezo wa jambo kulifanya huwa kubwa. Sufyan ibn Uyayna, mwana wa chuoni huyu muhaddith, sikiliza maneno ya Sufyan ibn Uyayna, anasema la yusibu abdun haqiqata al-iman, hatopatia mja uhakika wa iman, hataupatia mja uhakika wa iman kuwa yeye ni mu'min haqqan, mpaka aweke kati yake yeye na vitu vya haramu, aweke kiziwizi.
Akiambiwa hili ni haramu, basi moja kwa moja akatazike yeye mwenyewe. Na akiambiwa hili ni kheri, asiseme hili si sunna tu. Muislamu anapoambiwa hii ni kheri, alafu akasema hii kheri, hii ni sunna tu, kumbe utambui ile sunna unaoidharau wewe ndiyo itaikuvusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lile dogo ambalo umeliona dogo likakuangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo akasema wa hatta yadaa al-ithma, mpaka muislamu huyo.